Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Inawezekana kwa hivi sasa kukawa hakuna mashabiki wenye furaha zaidi ya mashabiki wa Young Africans kwenye soka la Tanzania kutokana na mwenendo wao mzuri ambao wapo nao kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara na hata namna ambavyo wachezaji wake wanalisakata kabumbu uwanjani, swala ambalo kwa namna moja ama nyingine limewafanya kwa hivi sasa kuanza maandalizi ya kuwa machampions wa NBC Premier League msimu wa 2023-2024. Sasa leo ripoti ndio nayo ni kutoka kwa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, ambaye ameweka mambo yote hadharani kuhusiana na maendeleo ya Young Africans na michakato mizima ya kuhakikisha kwamba wanafanya maandalizi ya kutosha ya ubingwa, sherehe za ubingwa pamoja na paredi la kutosha sana kwenye jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Kabla sija kujuza kipi ambacho amekisema Ali Kamwe, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hilo neno ili uwe unazipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kwa hiyo kama upo zako Kenya, Rwanda, Burundi, upo zako Kampala na popote pale ulipo, basi asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media, chimbo pekee la habari za michezo na burudani. Sasa bwana Ali Kamwe ameweka wazi kwamba Young Africans kwa hivi sasa wanayo furaha ya kutosha na tayari wameshaanza maandalizi ya kuhakikisha kwamba namna gani watakavyolipokea taji la ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu huu na namna gani ambavyo watafanya sherehe kubwa kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wa mara ya tatu mfululizo kwa hivi sasa. Na ameeleza wazi kwamba hakuna upinzani kwamba Young Africans kwa hivi sasa ndiyo timu bora Tanzania na hata barani Afrika, ambayo zikitajwa timu 10 bora barani Afrika, basi Young Africans watatajwa na wao. Kwa hiyo lazima wahakikishe shughuli ambayo wataifanya inakuwa inaendana na ukubwa wa brand ya Young Africans. Kwa hiyo mashabiki popote pale walipo wapate kujiandaa vya kutosha. Mwisho wa siku mimi ninachoweza kusema ni kwamba ni kweli Young Africans kwa hivyo sasa 95% zinaonyesha kwamba wanaweza kawa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, huku 5% zilizobaki hizo ndo ambazo napata kuziacha kwa Azam pamoja na Simba ambao kwa hivyo sasa bado wanaendelea kupambana, kwa sababu wao ili waweze kupata nafasi ya kuwa mabingwa inabidi kwanza waombe Simba apoteze mechi zake, Yanga apoteze mechi zake ambazo zimesalia, lakini pia hata Simba naye kwa Azam, lakini hata Simba naye aweze kupoteza mechi zake kama Azam anataka kuwa bingwa. Lakini kama Simba anataka kuwa bingwa inabidi aombe Young Africans na Azam wapoteze mechi zao zote zilizosalia na wao wapate kushinda mechi zao zote. Swala ambalo ukiangalia kwa Young Africans na namna ambavyo wanakuwa wanacheza chini ya Master Gamondi, unaona kwamba hakuna dalili za kupoteza mechi. Yote kwa yote tukae tusubiri, wakati ndio mwamuzi sahihi ambaye kila kitu atatujuza. Kwa hiyo kwa sasa hivi let's keep on waiting. Wewe unatamani kitu gani Young Africans waweze kukifanya kwenye sherehe zao kama kweli watalichukua taji la ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu wa 2023-24? Andika kwenye neno kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Asante, naendelea kutufuatilia.